Karibu sana Baba Karobo.
Asante sana, lakini na imani sijakusumbua, maana nimekuja asubuhi sana.
Sisi wote tunajua kwamba huyu pasta ndiye ako na Karobo, na huyu pasta hajajua kama Karobo ndiye amemuita Rehema,
Usijali. Na kwanza umefanya vizuri, maana umepata kutoka kwenda kwenye majukumu ya uinjilisti. Na Baba Karobo,
Naam.
kama tulivyozungumza kwenye simu ya kwamba kazi umepata,
na hajajua kama huyu ndo baba Karobo. Naye baba Karobo amefurahia kupata kazi ya kufanya.
maana mjomba wangu Mdoli kanipa sifa zako kwamba ni mchapakazi kweli kweli.
Tunajua ni muda sana baba Karobo hajaweza kutembea, sasa ameanza kutafuta kazi ya kufanya.
Kweli. Karibu sana uanze kazi. Na kingine, umekuta mama mwenye nyumba katoka, ambaye ni mke wangu, yeye ndo angekuelekeza kwamba hapa nitakuwa jukumu lako lifanye hapa kwenye garden hii, na sehemu zote za kazi angekuelekeza, lakini sasa katoka.
Je, unahisi vipi baba Karobo akimwona mwanake? Naye Karobo alikuwa chumbani, akaamua kushuka kwenda kuulizia mama yake. Mkumbuke Karobo bado akili ijekuwa sawa. Unahisi baba Karobo akimwona atazirai? Naye Karobo akumbuki kitu chochote, anajua tu baba huyu ni baba yake na mama yake ambaye ni pasta ambaye walimgonga na gari.
Baba,
Baba Karobo alivyotazama alipata mshtuko, hakuamini macho yake.
mama yuko wapi? Mbona leo ameondoka bila kuniaga?
Oh, mama yako katoka, akaenda kwenye majukumu yake.
Akamuita Karobo. Ukumbuke huyu pasta ajui kama huyu ni Karobo.
Karobo.
Pasta akashindwa. Kama hujawachi episode 50, nenda ukawache episode 50. Usikose kulike, kusubscribe, kufinya alama ya kengele ili ukuwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Kwa nini wapi nakosea?
Pia utusapoti,
Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani.
comments, likes, subscribe. Mimi ni wako Brian Comedian.
Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani.
Tutakuwa pamoja kila wakati. Usikose kusubscribe.
Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.